Mimi bana nishajiambia mwenyewe, unajua uhuni sio sifa, au hamna mtu ambaye anatamani kuwa single, kuwa alone. Unajua kwa mimi nilivyofikia mimi na miaka 30 sasa hivi, mwanamke kwangu mimi sio starehe tena. Mwanamke kwangu mimi ni partner, sio, umeelewa? Ni mwenzangu ambaye tunaweza kukaa tukaweka mipango kwamba mimi najua hichi, mwenzangu anajua hichi, tukashirikiana tukafika. So afu mimi ni mtoto wa Kiislamu, siwezi nikawa tunaendelea, dini yangu hainiruhusu. Uweza mimi baba yangu mimi sijamtambulisha jai kwa baba yangu kwa sababu ataniuliza kwamba okay, what's going on. Baba yangu mimi like a pure Muslim, like sala tano kabisa. Kwa hiyo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akinijalia heri inshallah, nitafanya haraka iwezekanavyo tuweze kufuata taratibu za dini, tuweze kuwa wamoja. Tuna mipango mingi, tunafanya vitu vingi, tuna watoto, tuna future, tuna business tunafanya pamoja. Kwa hiyo she almost wife. Kwa hiyo kama
Inshallah mwezi wa 10.
video nataka niseme kila kitu. Mungu akijalia inshallah, inshallah, inshallah.
Okay. Tunaona wengine wanasifia mengi. Leo nimeona kwenye Insta story yako umeshare record ambazo zimepigwa kwa wewe kwenye chat pale na ukaulizia issue ya dadi.
Tutahamisha mada ya treni sasa.
Ukaulizia issue ya dadi.
Tutahamisha mada ya treni sasa.
Alikuwa tamani nisikia comment yote tu kwa sababu pia nilimwona Nasib pia alisema vijana wangu wanangu.
No, hapana, mimi sina comment yoyote. Msikia aje hapana treni ujue. I expense ajue kabisa nchi inajengwa ujue.
Mwambie tunamshauri. Tunamshauri.
Video nchi inajengwa. Asante sana.